This is KTN News.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Aprili, nani ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo? Tuangazie nani anasherehekea siku ya kuzaliwa hii leo. Tushikilie hapo. Naam, Juma Kaseja ni mwanakandanda huyu, alizaliwa mwaka 1985. Shay Given kipa huyu wa ligi ile ya Uingereza, alizaliwa mwaka 1976, mwanakandanda huyu. Alafu huyu bwana ni Mchiksen Raul, lakini si mchezaji kandanda, lakini ni sijui kama bro waweza vuta hii angalau aone, ni mwelekezi bana hapa KTN. Ni mwelekezi, si mchezaji kandanda, ni mwelekezi wetu hapa KTN. Raul, mtu Raul nani Mark Chepchumba Mkoto, mi huwa namuita sana Mchiksen. Najua ni kwa nini. Tutafuta picha nzuri Raul, angalau leo siku yako kuzaliwa, mbona unaweka picha ambayo hata jamaa nyumbani hata hajui nani, sijui kama unsimama ama unkaa ama wala. Lakini hawa mpenzi mtazamaji ndio majamaa mashabiki wa Zilizala ambao wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa hii leo. Naam, mpenzi mtazamaji, naambiwa kwamba na shabiki wa Zilizala Viwanjani ambaye angependa kuwasiliana nasi. Halo?
Hello.
Naam.
Habari ya studio, mimi naitwa Kings.
Kings, eh?
Jana Barcelona ikacheza na Juventus, hapo mimi nikakuwa na nikawashawashwa nikasema tano tano.
Edwin. Edwin.
Yeah.
Mimi naitwa Hassan Juma.
Anajua Hassan Juma.
Na jana ulimweleza mwanahabari mwenzangu Ahmed Abula kwamba umepigia upatu Barcelona.
Itapigwa tano
Simu hiyo uliyoipiga kutoka Qatar na usema kwamba Barcelona hawezi wakashindwa kabisa na Juventus.
huko Qatar.
Sijui ilikuwa kwaje bwana?
Ndio hiyo. Jana kweli it's beginning to sound like it's an end of era pale Nou Camp for Barcelona, kwa sababu unaona formation yetu ilikuwa hawezi pita ile formation ya Juventus. Wamekuja na back four, akina Chiellini, akina Dani Alves mwenye juzi amekuwa akichezea Barcelona, akina Cuadrado, they are coming back to pick the ball as the defense. Na unapata wale pale defense, ukuta ukajengwa, sisi hatuwezi kukaribia ukuta. Neymar anafika kwa defense 4, hiyo formation ya 4, anazungushwa kama trailer, anazungushwa kama basi, anaanguka. Suarez pia anakuja na mpira, anazungushwa pap pale chini ya right ya mbele ya right, anashindwa. So formation ya Juventus ilikuwa ngumu sana kupita. Na pia ukiangalia referee pia alikuja kwa ile game akikuwa na hiyo mindset Barcelona ni timu ya kubebwa, unaona. So kuna a lot of things referee hakupuliza ile filimbi. Kuna vitu mingi aliacha ikapita, but tukaona yenyewe Barcelona ni end of era.
Naam, Kings.
Unaangalia La Liga pia, ukiangalia La Liga pia mwisho, La Liga pia pale tuko na Real Madrid El Clasico Sunday. So kila mtu anaangalia Barcelona, So naona tu ni end of era. Mimi sioni tena kama Barcelona ni ile timu tulijua 2014, tulijua 2004, sijui kama ni ile Barcelona tulijua ile wakati.
Naam, Edwin, pengine kwa haraka haraka, je, manake kocha wa Barcelona atagura kutoka katika timu hii ya Barcelona mwisho wa msimu. Je, umesema ni end of an era, ni wachezaji gani ambao pengine unahisi kwamba wanafaa kuondoshwa kutoka katika klabu hii ya Barcelona na kina nani ambao unahisi kwamba pengine wanafaa kusajiliwa upya na klabu ya Barcelona kulingana nawe?
Na pale Barcelona kuna wachezaji walinunuliwa wakati season ikianza, so watambui vizuri, but kuna wachezaji wageni watatu hivyo walisainiwa na pesa nyingi sana. Sijaona effort wameweka kwa hiyo game. Alafu kocha anaenda pia, ndio huyo ameenda. Haya, Messi pia alisema kidogo kidogo anatoka anaenda. So naona ni wakati ni end of era. Hiyo timu karibu timu yote naona itatoka, ama isipotoka kuna Kocha atakuja mgeni, atakubuild from the scratch, atakujenga hiyo timu kutoka chini, which itachukua time, itachukua muda wa season moja, season mbili ndio tukuja pale juu tena. But na kina Suarez na wameisha, akina Messi bado wako, tumeshinda tu kupata formation yenye Messi atakuwa utilized properly, unaona. So naona maplayers wengi watatoka pale na pale, kwa maplayers watakimbia, unaona, ni end of era kwetu kweli. Kuna shida, kuna shida kakangu.
Na mwisho kabisa, maanake ulikuwa mpigia upatu Barcelona, hawapo tena. Sasa je, kati ya Juventus, Monaco, Atletico Madrid na Real Madrid, nani ambao mpigia upatu pengine kutoa taji la klabu bingwa bara Ulaya?
Naona kati kwanza next round itafanyika ni Juventus hawezi piga Atletico pale, hawawezi. So Atletico itachapa Juventus vizuri. Ndio sitaki Juventus ichapwe, but naona Atletico itachapa Juventus vizuri. Real Madrid bila shaka wanachapa Monaco vizuri. Alafu finali tufike pale hivyo na Atletico na Real Madrid. Na sikudanganyi, Cristiano Ronaldo huku mbaya akiona pale kuna award yetu iko pale, kuna ile trophy iko pale. Na unataka kupiga kwa finali hapo, Ronaldo atakufia timu, unaona.
Asante.
So naona kidogo kidogo Real Madrid watachukua hii kitu tena bado, na iwapo Atletico watakuja wapige Real Madrid pale, pia itakuwa historia mzuri kwetu sisi kama Barcelona.
Asante. Asante. Naam, ni Edwin Kings kutoka Qatar akitu chambulia mawili matatu. Maanake ni shabiki wa Barcelona, jana alikuwa amepigia upatu Barcelona, lakini anasema Barcelona ni kidogo ni kana kwamba walimwaibisha, na anasema anataka mabadiliko katika timu.